Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu nchini Kenya, KNCHR, imesema idadi ya waliofariki dunia imefika 39 huku 361 wakijeruhiwa tangu kuanza kwa maandamano ya kupinga mswada wa fedha 2024 kote nchini humo. Uchunguzi wa maiti kwa wengi wa waathiriwa bado haujafanywa na tume hiyo imesema hivyo. Tume ya KNCHR pia imesema kumekuwa na taarifa za watu kutekwa nyara na kukamatwa kiholela. Kuna visa 32 za upotevu wa kulazimishwa au kupotea bila kukusudia na 627 za kukamatwa kwa waandamanaji. Baadhi ya watu wanasemekana kuwa mafichoni kutokana na vitisho dhidi ya maisha yao na watu wasiojulikana. Katika ripoti yake, tume hiyo imeendelea kushtumu utumiaji wa nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na wengineo kama wafanyakazi wa afya, waandishi wa habari na kwenye maeneo salama kama vile makanisa na vituo vya dharura vya matibabu. Serikali haijathibitisha idadi hiyo, lakini Rais William Ruto siku ya Jumapili Juni 30 wakati wa kikao na wanahabari alisema kufikia wakati huo waliofariki walikuwa 19. Rais aliongeza kuwa maafisa wa polisi walitekeleza majukumu yao kwa njia ya huru wakati wa maandamano hayo, na kulingana na vyombo vya habari vya ndani, tayari maandamano yameanza katika maeneo kama vile Mombasa, licha ya Rais Ruto kutangaza Jumatano iliyopita kwamba hatatia saini mswada tata wa fedha kuwa sheria. Rais wa Kenya William Ruto sasa anadai kuwa hana damu mikononi mwake kufuatia mauaji ya watu yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya hivi majuzi. Kulingana na Ruto ambaye alikuwa akizungumza wakati wa kikao na wanahabari katika Ikulu Jumapili Juni 30, maafisa wa polisi walitekeleza majukumu yao kwa njia huru wakati wa maandamano hayo. Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya KHRC katika rekodi imesema watu 23 walifariki kwa kupigwa risasi na polisi kote nchini. Zaidi ya hayo, kulikuwa na zaidi ya watu 50 waliokamatwa, 22 kutekwa nyara na zaidi ya 300 kujeruhiwa. Rais Ruto hata hivyo alishikilia kuwa ni watu 19 ndio waliofariki. Kuhusu hashtag inayovuma ya Ruto lazima aende, Rais alisema kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake.